Yaya, mume wangu, mbona umekaa kimya hata unaongelesha chochote?
Unataka niongee nini?
Nisamehe mume wangu, najua nimekukosea. Nilikuwa na hasira pale, alafu na ulivyoniambia kwamba kuna mtu alikwambia mimi nilikutoka chochoroni na bwana. Sio kweli. Na ndio maana nilipaniki sana, nilikuwa najisikia vibaya sana. Niliumia, naomba nisamehe mume wangu.
Nataka nikusamee? Nikusamee kwa kosa gani? Yaani kwa kosa hili la kuondoka wewe hapa nyumbani au kuna kosa kubwa zaidi ya hili? Eh?
Naelewa mume wangu. Nimekukosea sana. Ndio maana nimerudi, naomba unisamehe. Sina pa kwenda mimi.
Unataka kuniambia umekosa sehemu za kwenda, kwa hiyo ungepata sehemu za kwenda hapo usingerudi, si ndio maana yake? Kumbe unamaanisha nini kusema umekosa sehemu za kwenda?
Hapana.
Alafu unavyoongea niache. Niachie.
Siwezi nikakuachia mume wangu, mimi bado nakupenda. Siwezi kwenda kokote mimi, siwezi kuishi bila wewe. Naomba unisamehe mume wangu, naomba.
Sikilize bana, nisikilize. Nisikilize. Usinishike. Sawa? Usinishike. Hivi unataka nikusamee? Unaweza kuniambia unaochiti naye ni nani?
Mungu, mimi sichiti na mtu yoyote. Siwezi nikakuchiti mimi. Naomba nisamehe tu mume wangu. Naomba tu nisamehe mume wangu. Naomba mimi sitarudia tena. Na siwezi mimi nikakuchiti. Umenielewa vibaya.
Nisikilize. Sawa? So umeniona mpaka unakaa hapa nimekuruhusu umeingia humu ndani ukaniona mimi fala, ni siwezi nikafanya chochote bila wewe, sawa? Mimi mwenzako naishi, yaani naweza kuishi vyovyote vile ninavyotaka mimi. Sio, unanielewa? Sasa umeingia humu ndani ukaona na mshikaji mimi sija flash, alafu hii kesi haijaisha hata kidogo, nakwambia hivyo. Sawa? Humu ndani ukitaka tuishi kwa amani. Sawa? Tuelewane mimi na wewe. Mimi naomba tu kwa ustaarabu yani. Uniambie tu bwana mimi nachiti na mtu fulani. Humu ndani ndo kutakuwa na amani, lakini licha hivyo hakutokuwa na amani, mnakuhakikishia.
Mungu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Sawa, nakusamehe, niambie huyo unaochiti naye ni nani?
Sichiti na mtu yoyote. Na mimi siwezi nikakuchiti. Nakupenda sana, unajua na mimi nakupenda. Kwa nini kuchiti?
Sasa
Usinifanyie hivyo, mimi nitaenda wapi? Mimi nitaenda wapi?
kwani hapo ulivyokuwa unatoka ulijua unaenda wapi? Eh? Ulivyotoka hapa kwa jeuri ulikuwa unajua unaenda wapi?
Nilikuwa sijui. Nilikuwa naenda.
Asa kumbe sasa unaniambia unaenda wapi vipi? Sasa nisikilize. Hii kesi haijaisha. Sawa? Afu mimi nafanya upelelezi wangu. Light nikijua. I say nikijua. Utajua sasa kama mimi mwanaume au Mario kama unavyodhania. Sawa?
Usinifanyie. Usinifanyie.
Nachio.
You say you need your space, then pull me close. I read your silence louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours, but you ration yours. You open up just to close the door, just to close the door. I stay Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love that's paper thin. So why you always halfway in? Halfway in. You hit me up when the nights get slow, but then disappear when the highs get low. I ain't your maybe. Tell me what it is, 'cause I'm way too grown to be messing with a love like this. I give you love, but you ration yours.
Naomba mkate wa 500.
Asante.
Aya, asante.
Karibu tena.
Haya.
Nakuja. Mwasiti. We Mwasiti. Mwasiti.
Kwani kuna nini?
Kuna nini nini? Eh? Pole shoga yangu. Nasikia umetikisa kiberiti kwa mumeo ukakuta kiberiti kimejaa. Naona umeamua kurudisha majeshi.
Mbona kama sikuelewi? Mbona mafumbo mafumbo? Kutikisa kiberiti kimekuwaje?
Hii saba mafumbo gani? Kwa mafumbo gani ninayokuongelesha wewe? Nimekwambia umetikisa kiberiti kwa mumeo. Mumeo naye kiberiti chake kimejaa. Full charge, full package. Ndugu akakutupia mabegi nje. Hiyo nani asiyojua hapa mtaani?
Waje.
Ubaki askari wangu.
Unaona?
Kama unavyojua Mungu dereva, bila nyendo sisi nipangilie.
Ah, safi mwanangu sasa. Mimi ushauri wako ule mwanangu mimi nimefanyia kazi. Sawa bwana. Nimefuatilia fresh. Ila nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja. Kitu gani unajua? Mimi nilikuwa nataka tu nitajie huyo mwanaume ni nani?
Juko nini askari wangu? Yaani kwa hivi maisha ya kibinadamu, yaani umeshatafuniwa nyama afu umepewa niwe mchawi kumeza tu, unajua. Yaani hapa akili kichwani kwako wewe. Naelewa. Nimeshakuoneshea njia yapo mchawi kupita. Unajua? Yaani hapo ndo unatakiwa uforce juu chini, yani wewe unatakiwa ndo mkamate. Yaani sio mimi tena nikufosie. Uongo askari wangu. Chekecha akili yako mwenyewe.
Unasikia mwanangu, mimi nakuelewa. Sawa, mimi nakuelewa ila nilikuwa naomba unisaidie kama mwanaume mwenzio. Sawa bwana. Mimi nilikuwa naomba unisaidie tu kama mwanaume mwenzio mwanangu. Kwa sababu unajua mwanangu mapenzi yanauma. Umeona, mapenzi yanauma kaka.
Kila mtu anajua kuwa umetikisa kiberiti kwa mumeo, na mumeo umebipu yeye akakupigia, kumbe alijaza chaji. Shoga yamekushinda, una pa kwenda, umeamua kurudisha majeshi eh? Eh?
Kwa mtaa mzima ndio unajua kwamba mimi nilifukuzwa na mume wangu na nikarudi, si ndio? Sawa, kama mmejua haina shida. Pale kwa mume wangu lazima mimi nirudi.
Ndo tushajua, kwa hiyo tunakupa pole. Kwa hiyo ulijijua una pa kwenda. Sasa kwa ajili gani ukadai kuondoka? Shoga yangu, pale kweli kunaitwa mtarudi. Umejizungusha, umeamua kurudi hapo hapo. Pole shoga yangu. Tuachane na hayo. Naomba tuendelee tulipoishia. Mwasiti, naomba uniambie ukweli. Kwa nini hutaki kuniambia ukweli? Eh?
Ukweli gani ambao unataka nikwambie? Si nishakwambia kwamba sitembei na mume wako na sina mahusiano yoyote na mume wako. Kipi unataka nikwambie?
Mwasiti, mimi ni mwanamke mwenzio. Bora hapa uniambie, tuko wawili tu. Hamna mtu wa pembeni yoyote atakayesikia. Na hata ukiniambia ukweli, ili jambo litaisha kimya kimya kuliko kuendelea kunificha.
Mimi kwa naomba tu unisaidie.
Au sio? Sasa unataka nikusaidie nini maisha kweli, si unajua sema baridi. Udorodoro upo, vichenchi.
Kuhusu hela mwanangu mimi kwa sasa hivi hapa sielewi. Umeona? Yaani kuhusu hela sasa hivi mwanangu sielewi kabisa. Kwa sababu gani nakwambia sielewi?
Mimi mwanamuziki, naimba muziki. Sawa bwana. Kwa hiyo sasa hivi mimi yani hali yangu bado haijakaa sawa kaka, nakwambia. Ila wewe nisaidie, yaani ukishanisaidia tu. Sawa bwana. Mimi nitakuwa nakurusha mwanangu.
Mwanangu wewe mzee wa kusimama jukwani.
Mwanangu.
Da Bongo Flava singeli mwanangu unadondoka nayo.
Mimi naimba sana sana singeli.
Ndo mimi mpaka na msizo wewe mwanangu.
Hamna, sijafika level hizo kaka.
Labda kama hujafika askari wangu mimi utanisaidia nini askari wangu? Wewe mchawi hapo wenyewe fosi hivyo kama hivi nipukutishe namna gani vipi? Mimi niweze kusaidia. Wewe mwenyewe hata hujafika mwanangu, mimi utanisaidia nini? Mimi utanipa nini sasa mshikaji wangu?
Mwasiti, ujue mume wa mtu anauma. Nadhani hilo unalijua.
Mimi sina jibu. Na nishakwambia kwamba sitembee na mume wako. Sasa unataka nikujibu nini hapa? Au unataka nikwambie kitu gani ambacho wewe ukielewi? Sitembei na mume wako na mimi na mume wangu. Siwezi nikamfuata mume wa mtu nikatembea naye. Nataka nini kwake?
Mwasiti, ni kile kile kitu ambacho hana mmeo, ambacho umekikosa kwa mme wako ukaamua ukifate kwa mme wangu. Nisikilize Mwasiti, endelea kukaza shingo yako hivyo hivyo. Mwisho wa siku hiyo shingo itakatika kabisa, alafu tutaona jeuli lako liko wapi. Hivi we ni mtu wa aina gani? Au ni mwanamke wa aina gani usiokuwa na utu hata heshima wewe? Eh? Hivi kweli wewe leo kunifanyia mambo haya? Mtu ambaye nimekuweka karibu na mimi, ambaye nakuona kama mdogo wangu, lakini huu ndo wema wako na hizi ndo fadhila zako unazonirudishia sasa hivi.
Wewe mmoja naacha mambo yangu kibao kwa sababu ya kukusaidia wewe mwanangu. Si unajua. Mimi utanipa nini?
Kaka. Mimi cha kukupa sasa hivi sina. Sawa bwana, ila nakuahidi. Sawa bwana, yaani ukinishanifanikishia tu jambo langu. Ama mambo ya hela mbona hapo kaka? Sawa, mimi siku nikipata nitakukinda, hamna shida.
Au sio?
Ila kwenye kukurusha lazima.
Sema baridi hapa maisha ya kweli, si unajua.
Umeona, wewe nisaidie mwanangu kama mwanaume mwenzio tu.
Baridi imeshaeleweka, imeshafika kwa kontaa hapa.
Au vipi?
Unajua wewe kikubwa dua, unajua Mungu na yaani Mungu na masela.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Au sio?
Mimi nilikuwa naingia hivi juu juu hivi nikasema ngoja nipite pale. Kuna siku nilikuona hapa, nikasema ngoja nikamwangalia labda ndo mtaani.
Ya, hapa ndo yani hapa ndo mimi ndo maskani hapa, unajua yani mimi kokote natamba uwanja huu wa kwangu mimi.
Unajua. Au vipi? Baridi basi mwanangu, acha mimi niwahi juu.
Baridi ndugu yangu, unajua kikubwa dua.
Tutasomana basi.
Mungu dereva bila yenyewe ndo sisi hapa.
Poa, hamna noma.
Ubabi wa.
Sasa Mwasiti, endelea hivyo hivyo, ila kumbuka mficha malazi kifo mumbua. Endelea kunyamaza hivyo hivyo, lakini ukweli ukijulikana, Mwasiti, nikifanya uchunguzi wangu nikabaini kitu ninachokihisi ni kweli, basi jiandae kwa adhabu yako.